Walipomfikisha sasa, sikiliza, walipomfikisha kwa Elisha, akategemea kwamba Elisha atatoka amwangalie jinsi alivyo na majeraha, jinsi ukoma ulivyomharibu, amshikeshike. Sio Elisha. Elisha anamfahamu Mungu wake. Je, wewe unamfahamu Mungu wako? Elisha anajua nikimwomba Mungu atamtendea huyu. Na Elisha anatoa maelekezo ambayo kwa kweli hayakuwa ya kwake, ni ya Mungu. Anasema, sikiliza, mwambieni huyo bwana Naaman, yeye akitaka kupona atoke na akaoge kwenye mto Yordan, sio mto wowote. Aha. Kumbe sio kanisa lolote, sio kanisa mradi kanisa. Ni lazima uwe mto Yordan, ni lazima liwe kanisa linalofundisha ukweli kama Biblia inavyosema kwamba ukweli ni ukweli tu, hata ukiupinga utabaki kuwa ukweli. Biblia ni Biblia tu, hata ukipinga itabaki kuwa ya kweli. Hata mimi nilibatizwa nikiwa form 4 sekondari, na sikubatizwa kwa sababu ya mhubiri, nilibatizwa kwa sababu kila alichosema nilikuwa naandika. Nikienda bwenini, nilikuwa nakaa bwenini, nasoma nakuta ndivyo ilivyo. Nikaamua kwamba siwezi kubishana na Biblia, ndio nikajitoa kubatizwa. Kwa hivyo Elisha anasema aende aoge mara 7.